Hii ni Habari Kwanza.
Una uchambuzi huo, endelea kuchambua bwana. Sio napiga ngonjera tu, lakini Joseph, hii safi kabisa bwana, muda wako na utunza, usio na wasiwasi, na kusifia tu kwamba mtu anaelewa unachokiongea ni kitu gani.
Mheshimiwa Spika, naomba utunze muda wangu.
Endelea.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Namba mbili, kuhusu fedha za matumizi ya kawaida kwa ujumla wake, bajeti ya matumizi ya kawaida iliyoombwa kwa mwaka wa fedha 2019-2020 ilikuwa ni shilingi bilioni 42.43 na mwaka huu 2020-2021 fedha inayoombwa kwa ajili ya fedha za matumizi ya kawaida ni shilingi bilioni 54.3. Kiasi hiki kinachoombwa kimeongezeka kwa shilingi bilioni 11.9. Hivi Mheshimiwa Spika, kuna matumizi gani yameongezeka kwa wizara hii kwa kiasi cha shilingi bilioni 11.9? Namba tatu, kuhusu fedha za mishahara ya watumishi, bajeti ya mwaka wa fedha 2019-2020 kwa ajili ya mishahara ya watumishi wa wizara na taasisi zilizo chini yake ilikuwa shilingi bilioni 16.5 na bajeti inayoombwa kwa mwaka huu wa fedha 2020-2021 ni shilingi bilioni 21.05 kwa ajili ya mishahara ya watumishi wa wizara na taasisi zilizo chini ya wizara. Maombi haya yameongezeka, yana ongezeko la bajeti la shilingi bilioni 4.6 katika mazingira ambayo serikali haijatoa ajira kwa Watanzania, watumishi mbalimbali hawajapandishwa mishahara na madaraja. Tulitarajia gharama za mishahara itapungua, lakini kiasi chake bajeti inapanda kwa takriban bilioni 4.6. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inataka maelezo ya kiasi hiki bilioni 4.6 zimetengwa kwa ajili ya kulipa mishahara ya watumishi gani walioongezeka. Namba 4, kuhusu fedha kwa ajili ya matumizi mengineyo OC. Mwaka wa fedha 2019-2020 fedha zilizoombwa kwa ajili ya matumizi mengineyo ilikuwa ni shilingi bilioni 25.95 na kwa mwaka 2020-2021 wizara inaomba jumla ya shilingi bilioni 33.24 kwa ajili ya matumizi mengineyo, yani OC, kwa wizara na taasisi hizo chini yake. Maombi haya yameongezeka kwa shilingi bilioni 7.28 ambazo hazina maelezo ya nini kimeongezeka matumizi kwa takriban bilioni 7.3. Kambi rasmi ya upinzani inataka maelezo ya kina kuhusu ongezeko hili kubwa la fedha.